Leo hii ambayo tutajie mtu ambaye amesababisha uwe Click Master haswa ni nani? Hata kama hajulikani.
Yes, mimi naweza nikataja watu watatu, lakini japokuwa watu wapo wengi sana. Najua kwenye masuala ya mziki hakuna mtu anayeweza kukumezesha moja kwa moja kwamba hapa fanya hivi fanya hivi. Unajua tunakutana na watu wengi tofauti tofauti, huyu atakupa hiki, huyu atakupa hiki.
Yeah.
Mimi nitakutajia wale ambao ndo nilikuwa naanza nao yani kabisa, yani ile huyo studio ya kwanza pia ambapo nafika kuna saizi ni mchungaji anaitwa Kesa Njonjo. Ndo ambapo mimi nilianzia yani rasmi, ndo huyo alikuwa ananielekeza hapa, mdogo wangu tunafanya hiki tunafanya hiki. Kuna mtu anaitwa Fande Mbaula, lakini pia kuna mtu anaitwa Paza naye amenielekeza pia vitu vingi. Yes, au naweza nikawataja. Wamechangia kwa kiasi kikubwa mimi kuwa Click Master.
Oh yeah. Na hiyo ndo baadaye ikabidi uanze kuimba pia baada ya kuona kwamba production uko fresh.
Kuimba mimi nilikuwa naimba toka zamani. Yes, nimejaribu kuifupisha tu story isiwe ndefu. Mimi kabla ya kuwa producer nilikuwa napenda sana kuimba, na nakumbuka siku ya kwanza naingia studio nilikuwa nimeingia kama msanii lakini wa gospel, nyimbo za gospel.
Okay.
Na hapo ambapo nimefikia kwa huyo Kesa Njonjo, yeye alikuwa yeye sio alikuwa ni, hadi sasa ni mtumishi wa Mungu kabisa. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka tunaenda kwenye event mbalimbali za mikutano hii ya Injili na nini. Kwa hiyo yani kuimba nilikuwa naimba kabla. So
Ulianza kuimba kabla ya kuwa producer.
Na hata ambapo naingia pale studio mimi niliingia kama wananiweka kama niwe rebo, yani pale niwe msanii wa lebo. So baada ya kutoka pale nilipokuja huku town, nimepiga kazi kadhaa. Nikaona sio case kwa sababu kipaji naamini kuwa ninacho na naweza kufanya kitu. Nikaona ngoja nijaribu, nikaanza na ngoma zangu kadhaa, nikaa natoa na nini.
Makofi.